Lakini taasisi zetu kwa nini zimekosa ukweli? Taasisi zetu zimekosa uaminifu. Kwa nini khiana katika taasisi zetu, iwe ni misikiti, iwe ni mashule, iwe ni taasisi za umma, iwe ni taasisi za kiserikali? Kwa nini ukweli unakosekana? Ni kwa sababu viongozi wa taasisi hizo Mungu hayuko mbele, bali dunia iko mbele yao. Amirul Mu'minin Ali anawaambieni, attaqwa hiya alkhawfu min aljalil wal amalu bitanzil walqanaatu bilqalil walistidadu liyaumi rrahil. Wewe ulioko katika taasisi unaeletewa mbuzi ili uchinje kwa ajili ya kuwagawia maskini na wasiokuwa na uwezo, unachukua jukumu la mbuzi kwenda kuwauza. Tambua kwamba kuna siku utaondoka duniani, na kuna kitabu hicho, la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Kuna kitabu kina kila kitu, kila unachokitenda wewe. Unayeshindwa kutoa huduma ya jamii, umma umekuamini, unakula rushwa, utambue ya kwamba hukumtanguliza Mungu. Ndiyo maana umeshindwa kumsaidia Mtanzania mpaka akupe rushwa katika kazi yako. Utapewa rushwa, lakini utambue iko siku yaumur rahil, iko siku ya kuondoka. Utakuja kujuta kwamba kwa nini Mungu nisimpe dhahabu ambayo inajaa dunia nzima. Kalla, hakuna muda tena. Wewe ambaye umeaminiwa kusimamia miradi kwa ajili ya umma, mabilioni ukayatafuna na umma ukaathirika, utambue ya kwamba iko siku utaulizwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Istidadu biyaumi rahil. Kwa hivyo taasisi zetu, ofisi zetu, kama hazikumtanguliza Mungu, hatuwezi kusaidia umma. Kama hatukumweka Mungu mbele, tukatambua kwamba Mungu atatuuliza kesho, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, aina yoyote ya maasi na makosa na maovu tunaweza kuifanya, na hiyo ni hatari mno kwa mustakbali wetu.